Asante, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana. Nilimwita Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, wakati huo Mheshimiwa Halima Mdee pamoja na Mheshimiwa Kaboyoka anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kukushukuru sana kunipa nafasi hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo ametujalia amani kwenye nchi yetu ya Tanzania jamani. Kwa sababu tuangalie hali halisi ya ulimwengu, lakini Tanzania Mungu ametubariki mpaka leo nchi yetu imekaa vizuri. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, lakini naomba nianze kuzungumza kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Bashe na Mheshimiwa Naibu Waziri wake. Tunakiri kwamba hawa ni mawaziri vijana, wanafanya kazi vizuri na kikubwa ni wasikivu, wanapokea simu zetu, wanashirikiana na sisi. Naomba niseme nawashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie dakika zangu 8 vizuri. Kwanza Mheshimiwa, naomba niipongeze serikali ya awamu ya 6 kwa kujitofautisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imejitofautisha sana kiutendaji upande wa kilimo. Kwa nini nasema hivi? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Tanzania nzima tuna majimbo ya uchaguzi 264. Katika majimbo 264, Tanzania bara yako majimbo 214. Tanzania Zanzibar yako majimbo 50. Ningeomba kidogo niongee upande wa majimbo 214 ya Tanzania bara, Mheshimiwa Mwenyekiti. Haya majimbo 214, majimbo 188 ni majimbo ya vijijini. Na majimbo ya vijijini, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni majimbo ya wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nilikuwa nasema awamu ya 6 imejitofautisha? Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kitu kikubwa sana kutuletea pesa za kutosha za barabara za TARURA. Tulipopata pesa za kutosha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye barabara za TARURA, ina maana vijijini mazao yatatoka kwenda kwenye masoko makubwa kwa urahisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme ukweli, mimi mazao yangu mengi yanatoka milimani. Tangawizi inatoka kwenye tarafa mbili ambazo ni 70% ya jimbo langu. Kule kulikuwa hakuna barabara. Walanguzi walikuwa wanafuata tangawizi milimani. Kwa hiyo wao walikuwa wanafaidi sana kilimo cha milimani pamoja na tambarare. Lakini baada ya kupata pesa za kutosha za TARURA, wananchi wangu sasa wanapeleka mazao yao kwenye masoko makubwa. Nipongeze sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona niishie hapo kwa hili la kwanza. Nije upande wa umwagiliaji. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Mheshimiwa Bashe, nakushukuru sana kwa kujali umwagiliaji kwenye jimbo langu. Nitakushukuru alafu nitakuomba msaada. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina mazao mawili makubwa, tangawizi na mpunga. Tarafa mbili zinalima tangawizi, zinahitaji umwagiliaji. Nakushukuru sana Mheshimiwa Bashe, umeanza kuboresha umwagiliaji, umeanza na kata mbili, kata ya Miamba na kata ya Mpinji. Sasa naomba nikupe siri ambayo huijui. Jimbo langu tarafa ya Mambavunda inategemea mto mkubwa unaitwa mto wa Saseni, ambako ndio mto huu unamwagilia tangawizi yote kule juu. Lakini Mheshimiwa Waziri, ule mto umeteremka ukaja mpaka Kihurio. Kihurio mto ule unalima mpunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie ukweli, ule mto sasa hivi umekwisha, umeharibika upande wa huku tambarare. Wananchi wa Kihurio wanalima mpunga, wananchi wa Kalemau wanalima mpunga. Ule mto wa Saseni umebomoka, lakini sio wa kutengenezwa na halmashauri ya wilaya ya Same. Ninakuomba Mheshimiwa Waziri, kwa sababu umeshakuja jimboni kwangu, usije wewe, aje Mheshimiwa Mavunde, aje auone mto wa Saseni ili aje akueleze muboreshe mto wa Saseni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme ukweli, kata ya Kihurio ndipo nilipozaliwa mimi. Sisi ni wakulima wa mpunga. Tangu nimekuwa mtoto mdogo mpaka sasa, bila ya mto Saseni hakuna Kihurio, hakuna Kalemawe. Naomba serikali mje muone mto, muboreshe mto wa Kalemawe. Namalizia upande wa mbolea ruzuku. Nakiri waheshimiwa mmeliongea hili, lakini na mimi niliongee kwa upande wangu. Mheshimiwa, nakushukuru sana. Mbolea ruzuku nilikusumbua kweli kweli, na hukuchoka kupokea simu zangu. Ulipokea simu zangu na ulinisaidia, lakini nikwambie ukweli. Kwanza naipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kutoa ruzuku 50% ni mara ya kwanza inatokea. Mheshimiwa, inatokea mara ya kwanza mwenyekiti, mfuko unaonunuliwa kwa 140,000, mwananchi anaununua kwa shilingi 70,000. Tumpongeze rais, amefanya kitu kikubwa sana. Mimi naomba nikiri kuanzia tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2022 mpaka tarehe 21 mwezi wa kwanza 2023. Nikiri nilipokea mbolea ruzuku mifuko 4240 ambazo ni tani 212. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikwambie ambacho wenzangu wamekwambia. Hii mbolea yote ilikwenda kata ya Ndungu. Kata ya Ndungu ni tarafa ya Ndungu. Kwa hiyo wananchi wa tarafa za milimani zote walikuwa wanakuja kata ya Ndungu. Nashukuru na kupongeza, umeanza vizuri, lakini changamoto ya kwamba mbolea haikufikia wananchi wengi ni kubwa sana.
Asante sana.
Naomba niunge mkono hoja, lakini hili mlisahihishe.
Asante sana Mheshimiwa. Nilimwita Mheshimiwa Halima Mdee, wakati huo Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka na Mheshimiwa Chava.